Kwa wewe ambao umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, pia ni mengi unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Leo bwana, kwenye maslahi ya vijana tutakwenda kuzungumzia juu ya nini kifanyike sana sana kuboresha level kwenye familia juu kwa kijana, yani nini kifanyike kwa kijana kwenye level ya familia. Tutakwenda kupata mawazo tofauti tofauti kwa vijana tofauti tofauti ambao tumebahatika kuwapata hapa Magomeni, sehemu ambapo inapatikana shule ya sekondari Turiani. Sitoka peke yangu, niko na Mary anatokea Ikao. Ikao ni taasisi ambayo imelenga kumboresha kijana katika taswira tofauti tofauti juu ya maendeleo yake. Mary, mambo?
Poa, za kwako?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Najua wewe pia umeandaa sasa mambo ya kuona ni jinsi gani familia inamjenga kijana, si ndio?
Ndio.
Tuende kupata mawazo tofauti tofauti ya wageni wetu ambao tumekaribishwa kwao hapa. Nafikiri ningeanza na brother hapa kulia, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani na wewe ni nani?
Naitwa Mashaka Mkoba aka Shaks Mkoba.
Ndio nini kwanza?
Yaani hiyo ni herufi ya majina yangu ambayo imekatakata nikapata hilo Shaks Mkoba kifamily.
Okay, kwa hiyo Shaks Mkoba.
Mkoba family, afu katika Mashaka ile nikaikatakata ikabaki ikawa Shaks, unaipata Mkoba family.
Okay. Wewe una familia Shaks?
Yeah.
Okay. Nini kifanyike sana sana kuona familia inamboresha kijana kupitia maendeleo yake?
Cha kufanya cha msingi, yani serikali atakayeiangalie kwamba kijana anakomboka vipi. Kwa vijana wengi sana wako uswahilini. Hususan kwamba uko uswahilini na kwa mfano kama mimi kijana nilikuwa uswahilini. Kwa hiyo nimejitoa uswahilini nikaja kujishughulisha katika mambo ya ufundi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ufundi wangu unanisaidia kuendesha maisha yangu pamoja na familia yangu na baadhi ya jamii ambayo inaweza kunitegemea mimi. Sababu mwenyewe mpaka sasa hivi hatua tegemezi yani kutokana na kazi yangu ambayo nimejitoa. Kwa hiyo ningewashauri vijana wenzangu yani wahamasike na wao. Sio wakati wa uswahilini labda vitu hapa mpira nini, fursa vingi vya kufanya. Ila nao serikali inataka tuangalie tunavyofanya kwamba mtu kijana anapojitolea kufanya ile jambo basi ipatikane support ya kuweza kumsaidia yani. Kwa mawazo, kimchango kifedha, sawa eh? Ni vitu kama hivi hapo hivi. Kwa mtazamo wangu mimi yani Shaks Mkoba.
Mary, umemsikia Shaks Mkoba?
Aya, nimempata.
Wewe umejifunza nini kwake sana sana?
Nilichojifunza kutoka kwake ni kwamba familia na serikali viungane katika kumnyanyua kijana katika maendeleo ili asiweze kukaa tu mtaani na kufanya shule ambazo hazina maendeleo au akasababisha uhalifu katika jamii. Yeah.
Sawa, hebu nitembezee hapo maneno. Ngoja chukua mic tumuone hapo brother.
Mambo?
Safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Mbwana Alfani.
Musta Mugana Alfani.
Mbwana.
Mbwana.
Yes.
Okay. Kaka Mbwana, wewe katika maendeleo ya vijana, sana sana vijana ambao bado hawajaajiriwa, unahisi familia ziwasaidie nini ili kuweza kuwajenga ili waweze kuinuka kiuchumi na hata kimaadili?
Nashukuru sana. Ni mada muhimu sana ambayo kwa inatuhusu sana sisi vijana. Cha msingi kwanza inatakiwa kila familia ikae ijue kwamba wajibu wa familia, na hii haizungumzi tu kwamba inawezekana kuna watu wengine wanakosa marazi, wanakosa malezi mazuri, aidha wameondokewa na wazazi wao. Yaani tunapozungumzia familia ni including watu wote ambao wana participate katika familia, iwe babu, bibi, yani ule katika jumuisho, katika mlolongo katika familia. Inawezekana ukawa mlezi, lakini familia hebu ichukue nafasi yake kama katika hali ya kumjenga kijana. Kwanza inawezekana familia zingine zikawa zinakosa nafasi ya mtoto kumpeleka shule, lakini kuna mazingira mengine au elimu nyingine ambayo anaweza kuipata mtoto ya kuweza kutaka kujitegemea, asiwe tegemezi. Tunaona katika ulimwengu wa sasa hivi, yani vyanzo vya watoto wengine wanaotokana watoto wengine wanapatikana wanaume, vijana vingine wanaita MARIOO. It means wanapenda sana kulelewa, yani vile hawataki kujishughulisha. Lakini MARIOO, sawa, yani vijana ambao wanapenda sana kulelewa.
Wanaitwaje?
Na yani aidha kwa upande wa wanawake ni kwamba yeye ni hawezi kujishughulisha, yupo tu nyumbani, anaamka tu nyumbani anafikiria ngoja niende kwa msichana fulani au kwa mwanamke fulani, yani anategemea kuhongwa. Tunazungumza katika hali ya kifamilia, zamani ilikuwa mwanaume ni ndio yani main mtu ambaye anayetafuta. Sawa, yani tulikuwa tunategemea enzi za mababu zetu ilikuwa yani mama ni jukumu la mama katika hali ya kutaka kuitunza familia nyumbani, ila baba akaya kutafuta. Sasa tukiangalia kwa vizazi vya sasa hivi, wengi vijana wa sasa hivi wanategemea wao sasa ndo walishwe, yani wapate huduma kutoka kwa wanawake. Hilo sasa ni tukiangalia chanzo chake ni nini? Kimetokana katika upande wa vijana wa ambao katika familia haija play nafasi yake. Kwanza inawezekana mko vizuri kweli, mna uwezo wa kipesa, mtoto anasoma shule nzuri, lakini je, unamtengeneza vipi katika mazingira ya kusema yeye kujitegemea?
Inawezekana tunaona watu sasa hivi wanakuwa wanasoma, wanafika vyuo vikuu, lakini still bado anampa bahasha baba yake kwamba baba, nimemaliza chuo, naomba kanitafutie kazi. Kwa maana yake ni nini? Kwamba familia haijamtengenezea kijana kwamba akapata nafasi ya kusema kwamba sasa mimi naweza kujitegemea. Tunaona yani, tukirudi miaka 10 nyuma, 20 nyuma iliyopita, ilikuwa mtu akimaliza form 4 kwanza anaanza anahustle mwenyewe. Sasa nowadays ile sasa imeshatoka. Leo ile level ya kusema mtu form 4 aanze sasa ilikuwa yani ile level ya form 4 atafute mwenyewe yani maisha, aanze kuhustle yeye mwenyewe maisha ili ajitengenezee familia yeye kama yeye. Lakini sasa imegeuka, mtu wa chuo anafikia na masters lakini still yuko bado. Hatukatai, sawa, vile vitu vinawezekana, lakini je, umemtengeneza katika hali gani? Yaani umemtengeneza katika mfumo gani kwamba yeye kesho na kesho kutwa aweze yeye ndio atakuwa kinara wa familia. Tunazungumza kinara wa familia ni kama baba mtarajiwa. Sawa? Ehe, kwamba je, anaweza kuitunza vipi familia. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba cha msingi tuwe tunawapa huduma watoto wetu au familia zetu, lakini pia tunawatengeneza katika misingi ya kusema kwamba kesho na kesho kutwa ajitegemee. Acha tu elimu anaipata darasani, kuwe na elimu nyingine mbadala wa kusema kwamba tomorrow, anyway, kesho yake utakuja kuwa nani, na kuna misingi ya kutafuta. Yani kama baba au familia au memba wote wa familia, awe mama au nani, yani ana jukumu la kusema baada ya vitu vingine anampa training ya maisha, changamoto unazokutana nazo katika maisha, yani kitu gani unaweza ukaweza ukazikizi na ukaweza kujikimu kimaisha. Sababu tunajua Mwenyezi Mungu hana ratiba na mtu kumchukua. Inawezekana muda wote, saa yote wewe anamchukua. Ila sasa kwa vijana ambao wanakuwa hawawezi yaani wamekaa kutegemea, kesho na kesho kutwa wale watu wanaondoka, na ndio tunawaona watu wanasema familia ilikuwa bora sana, walikuwa wanajiweza, lakini sasa hivi hamna kitu, kwa mwendelezo wa mali hamna, kwa sababu amevikuta, hajui jinsi gani vya kuviendeleza. Na inatokea chanzo chake nini? Hawezi kumpa njia mbadala ya kusema kwamba badala ya hichi mnaweza kutafuta nini kingine. Tunaona watu waliofanikiwa wengi, hata kama wao wametoka kwenye njia ya urithi, lakini wameweza kujikwamua kimaisha kulingana na wao walivyokuwa. Anatafuta nini hiki cha baba, hichi kinaweza kunisaidia mimi kwenda sehemu nyingine. Akawa yuko busy kutafuta vile vitu, akaweza kwa vitu kujikimu katika kuendesha maisha yake. Unapozungumza ni ile kujiweka, yaani familia irudi katika nafasi ya kwamba kuparticipate vizuri katika kuitengeneza mtoto au kijana yoyote ndani ya familia, awe wa kike awe wa kiume, jinsi gani ya kuweza kujiendesha.
Sawa, asante kaka Alfani. Naona vijana wameelewa sasa kwamba kulelewa wanaitwaje?
Mario, Mario, vijana Mario,
Bario. Mario, tuache umario, sio wa dada, sio wa kaka. Tuingie mtaani, tutafute fursa, tupambane na maisha, tusitegemee wazazi. Leo au kesho wazazi hawapo, familia zitayumba. Kaka, tusaidie kuuliza na wengine.
Lakini Mary, mi bado na wasiwasi na Blaza Alfan hapo. Kuna kitu umekiongea juu ya kusema kwamba vijana wanamaliza chuo, baada ya hapo CV wanampelekea baba kwa kuamini baba atampelekea kazi. Una mfano wowote au una mtu yoyote ambaye unamfahamu amefanya hiko kitu mzee?
watu wapo wataona hii kitu kwamba kweli wapo watu wengine wanategemea bado wapelekewe vitu. Yaani mtu unakuta amefikia sehemu hawezi yeye mwenyewe kuweza kujikimu maisha, mpaka viti vyake anampelekea mjomba, anampelekea kwa baba. Nowadays tunaona watu wanakuwa wanafika sehemu, yani inakuwa changamoto kutokana na hata mfumo wetu sasa hivi ulivyorudishwa wa issue ya ajira kutoka kwenye baadhi ya mataasisi kwamba hawezi kuajiri, mnakutana sehemu moja, yani mnagomba gombania goli, tume ya ajira. Sasa ndio tunawaona majority ya watu, lakini zamani sidhani kama ulikuwa unaona majority ya watu kiasi hicho. Sawa, yani kwamba ile baada ya mfumo kubadilika, tunaona kwamba sasa kwamba mnatafuta unga sehemu moja, mnaenda shindaneni, atakayetoboa ndo amepata. Lakini zamani sio kama vitu kama hivi kwa vile vilikuwa vinawezekana. Watu walikuwa wanaweza kwamba wanapitishaga tu hivi. Tunaona kwa wewe unaweza kuwaona baadhi ya taasisi zilikuwa haziwezi yani kuajiri watu ambao utasikia mtoto fulani, yani meneja, mtoto wa meneja amekuja kuniomba vitu vingine. Na ukiangalia sana kuna baadhi ya, kwa nini kuna baadhi ya vitu vingine kwenye baadhi ya maofisi utakuta kuna kitu kama ukabila. Sawa eh? Ukizungumzia ukabila, ulipokuja kuanzia kwenye maofisi ambao wanauvunja hicho kitu ambacho hata baba wa taifa zamani alikuwa amekikimbiza, amekikataa sana, kama maofisi yawe mchanganyiko. Unakuta taasisi management, all the management top mpaka wanafika katikati hapa, kabila moja au ni ndugu. Sawa.
Connection hizo zinaongea.
Connections, tunasema tunazungumza connection. Yaani unajua mtu kwamba yuko pale ashindanishwi. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi hata kama mtu mwingine unajikuta wanalalamika mtaani, na ndio wao zamani walikuwa wanategemea kwamba yani mtu yuko form 6 anasema ukifika chuo tu kwanza anachaguliwa kozi. Sawa, si vibaya mtoto wa chuo kusema achaguliwe kozi na familia.
Lakini kwamba nafikia sehemu nyingine na wanalazimishwa na baba, kasome hiki, kasome social health, yaani unajua kasome fani fulani, kwa maana najua kesho na kesho kutwa nitakuja kumuingiza sehemu fulani. Umeelewa eh? Nadhani umeelewa vya kutosha.
Hapo tumekupata.
Haya.
Anko vipi bwana?
Safi, inakuwaje baba?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Unaonekana uko serious sana mzee. Unaitwa nani na wewe ni nani hapa?
Mimi ni kiongozi hapa wa gereji lakini nimependa sana mada yenu hiyo ambayo mmekuja nayo. Unajua sasa hivi ajira zimekuwa chache sana. Unaona? Kwa hiyo ukisubiri labda mzazi wako au serikali ije kuletea ajira sio kitu rahisi. Yaani bila mwenyewe kujituma, bila kujitolea, bila kupambana huwezi kupata ajira. Kwa sababu hata hao wengine wamesoma lakini kama hawajapambana hauwezi kutoboa unajua. Kwa sababu ndio maana kuta mtu mwingine kama hivyo anaamka asubuhi anaoga na kaza zake maskani, afu baadaye analalamika maisha magumu. Hata kuletea hata rais kwa baba yako, huwezi kuna mtu akuletea pesa. Unajua? Ni hivyo tu.
Sasa nini kifanyike sana sana kuona familia inamjenga kijana?
Ya, familia kama familia, kwa mfano mimi hapa na vijana. Lakini kama anasoma inabidi ukirudi ukague kazi yake ambayo ameenda kufanya, kwa sababu shuleni mtoto akirudi lazima ukague vitu vyake, madaftari na nini na vitu vingine. Au kama shule unakwenda kumuulizia, bwana mtoto wangu ana maendeleo gani? Lakini sasa ukishakuwa umekaa labda kwa mfano mtoto mpaka siku ya siku amefeli au labda ana majanga yake huko, ndo baadaye unakuta mzazi anakuja na panic, kumbe vitu vingi na kuwafuatilia mwenyewe. Kwa hiyo mzazi kama mzazi lazima umfuatilie mwanao.
Una familia?
Mimi na familia wawili mzee.
Watoto wangapi mzee? Wa kwanza na miaka mingapi?
Kwanza miaka 6 anasoma kawaida kila siku kila siku.
Kwa anasoma. Na wewe unafanya hivyo ambavyo umeongea? Haya, anko, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Nahitaji kujua unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Uncle James.
Anko James.
Ndio.
Anko James, bila shaka utakuwa na familia, si ndio?
Ndio.
Familia yako inatumika vipi sana sana kuona unamjenga kijana kimaadili?
Ah, okay. Kwa hiyo kwamba swala zima ni kuangalia kijana anajengwa vipi kimaadili. Yaani toka
Point hata sio kimaadili, ile nimekuuliza kwenye focus ya maadili pia, maanake na imani kwa familia inamjenga kijana tofauti tofauti kwenye nyanja tofauti tofauti, ila kwako unamjenga vipi kijana kimaadili?
mimi binafsi ninavyoona kumjenga kijana kimaadili katika jamii zetu za Kiafrika hasa Tanzania, mimi naona wazazi wanajitahidi sana kuwajenga vizuri wa vijana. Kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanaanza kuharibika wanapokuwa wamefikisha miaka 18 na kuendelea. Lakini wakiwa wako chini ya hapo, walio wengi ingawa si wote, wanakuwa maadili yao ni mazuri, si mabaya sana. Lakini pia wakifikisha umri wa miaka 18 wanaanza kubadilika kivipi? Kwamba serikali yetu inajaribu kuangalia vijana ambao wamekwenda shule wenye elimu kubwa. Wale wenye elimu ndogo haiwangalii. Na mimi naamini kabisa kwamba hapa Tanzania wale vijana ambao wana elimu kubwa ni wachache. Walio wengi elimu yao ni ndogo, level ya darasa la 7 na wengine form 4 wamefeli, wapo majumbani. Hawa wapo hawajaandaliwa kitu chochote cha kuweza kufanya na serikali yetu, na hakika ni kwamba serikali kwa uongozi wake katika sekretari yake haitaweza kuajiri watu wote wa nchi. Lakini pia ipo mitaala kama vile viwanda vifufuliwe, vitakuwepo viwanda vingi, lakini viwanda havionekani, na baadhi ya viwanda vingine vinakufa. Kama ukiangalia hiki kiwanda cha National kimekufa na kilikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanafanya kazi pale. Umeona? Sasa vijana kujiajiri, kweli tumesikia baadhi ya viongozi bungeni wamesema kwamba hata kama ukiwa umemaliza shule anatakiwa ujiajiri, usitegemee kuajiriwa. Sawa, atakuwa amemaliza shule na unajua maisha ya shule ni kwamba anakuwa anasoma, hana mtaji. Serikali kama serikali inamwandalia vipi mkopo huyu kijana ili aweze kujiajiri, hata kama ikiwa ni kilimo kwa sasa kihitaji tena kulima na mikono, kinahitaji nyenzo. Umeelewa? Sasa hataweza kwenda kulima wakati alime na mikono, yani kwa jembe. Hiyo itakuwa sio ajira, hiyo itakuwa hatari.
Lakini sana sana mbona tunailaumu serikali kwenye swala la ajira?
Mimi naenda moja kwa moja kwenye serikali kwa sababu gani? Vijana ambao wako chini ya miaka 17 wako kwenye maya ya wazazi na wako shule wanasoma. Na serikali imekwenda mbali, imesema kwamba kijana yote ambaye atakuwa hajapelekwa shule, mzazi anakamatwa naye kwa ndani na anaajibishwa. Kwa hiyo jambo hili wazazi wameitikia na wanaangalia vijana wao na vijana wao wanakwenda shule.
Ila wakishatimiza umri wa miaka 18, maanake wengine washamaliza form 4, wengine darasa la 7 hawakuweza kuendelea. Ina maana hao inatakiwa wajiajiri kwa shughuli zao za mtaani. Pia wawezeshwe na serikali jinsi ya kujiajiri. Ukiangalia kwa sasa sekta zote za mikopo zimekufa. Kijana anakopa wapi aweze kujiinua? Tukiangalia mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anatumia vijana hata wale ambao hawakwenda shule, mbona alifanikiwa? Lakini sisi sasa tunamwangalia aliyekwenda shule tu, na aliyekwenda shule naye pia ajira yake ni shida. Yule ambaye yupo ambaye hakwenda shule, ajira na changamoto. Sasa tutawalaumu wazazi, lakini kiukweli kabisa ukiangalia level ya wazazi, vijana wengi wako vizuri. Vijana wanaharibika wanapokosa ajira na kukaa vijiweni, ndo wanapobadilika na kufanya mambo ajabu na matukio ya kutisha.
Mary, umesikia kauli hiyo?
Nimepata.
Vijana wengi wanaharibika pale wanapomaliza shule na kukaa kijiweni.